Ni watu ambao wana changamoto za self esteem, hawajikubali. Ndio watu ambao wakiguswa kidogo tu hivi kuhusu personality zao na mionekano yao wanachanganyikiwa. Huko kuchanganyikiwa kunathibitisha kwamba wewe mwenyewe haujikubali kwenye hayo maeneo. Kwa usimkasirikie huyo mtu, yuko sawa. Meanwhile, kuna watu ambao wamejifunza kuishi juu ya opinions za watu, hawana battles juu ya identity zao. So it doesn't matter utamuattack upande upi, it doesn't move them. Hakuna mtu atasema wewe ni failure na kule kusema kwake kukakuumiza, kwa sababu umeshajiconvince kwenye neno la Mungu kwamba katika Kristo wewe ni mshindi na zaidi ya washindi, na kwamba mwisho wako ni wa utukufu. It doesn't matter umeanzia wapi. Anasema ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Ukiwa umeshawishika kwamba mwisho wako utaongezeka sana, mtu hawezi kukusumbua na opinion zake leo. Kwa nini? Kwa sababu unapomsikia akiongea hivyo, unajua tu huyu upeo wake wa macho hauwezi kuona kwenye kesho ambayo mimi nimeiona. So ninamuelewa akiongea hivyo kwa sababu anaangalia leo. Mimi mwenyewe nikiangalia leo hainifurahishi. The reason nina amani pamoja na kwamba naiona leo yangu ilivyokaa vibaya ni kwa sababu mimi nimejifunza kuangalia kwenye kesho yangu kwa macho ya roho. Hawa hawaoni kwa macho ya roho, so nitawaelewa wakinitaja vibaya, wakinidharau, wakinichukulia poa, nitawaelewa, lakini nitawahurumia tu kwa sababu they don't know better. You don't know better. Anakujua kwa jinsi ya mwili, angekujua kwa jinsi ya roho. You see, watu tungekuwa tunaweza kuonana kwenye kesho zetu, tungeheshimiana kuliko tunavyofanya leo.